Kwa jina la Yesu Kristo tunalibariki jina lako. Asante kutupatia nafasi hii ya kuwaombea watoto. Hao watoto tunaomba uwabariki katika maisha yao. Angalia wazazi wao, maana ukabariki wazazi wao watapata kitu ya kujibu kwa mahitaji ya watoto. Kila mtoto ambaye amesimama mahali hapa, tujalie ile neema, maisha yake uyazunguke, umshindanie ndani ya maisha na uweze kujibu kwa kila hitaji anakuwa nayo, iwe mahitaji ya kiroho, iwe mahitaji material, iwe hitaji ya akili kwa ajili ya masomo. Kila mahitaji watoto wanakuwa nayo, Baba ukayabariki. Wanapoenda kusoma kwa ajili ya kujiimarisha kiroho, uende pamoja nao na uweze kuwafundisha zaidi sana, waongoze katika maisha yao. Wabariki, tunakuomba. Na neno lako ambalo tunaenda kulisikia saa hii, tunaomba uzungumze nasi, tunakuomba katika jina la Mwokozi wetu ni Yesu Kristo, amina. Basi watoto mbarikiwe na Bwana. Tunakuwa na somo. Niko ninaomba Mungu anipatie kuifanya kuwa somo fupi, lakini ibada ya kwanza ilitukula karibu dakika 20. Tulianza karibu saa 3:20 na ile itaonekana kwa ibada hii, sababu tunazoea kuanza mahubiri saa 4, imekuwa saa 4:30. Hivi wale ambao wanasoma watafata mingi pale kwa ubao, lakini mimi nitakuwa mfupi, sitahubiri tena yote ambayo nilikuwa nimetayarisha, lakini mengine mtayaona pale kwa ubao tukiendelea. Naomba tusome kwanza vitabu viwili. Tusome ndani ya Mathayo 24. Mathayo 24. Mathayo 24. Taanza shairi ya 3 hadi 13. Mathayo 24 shairi ya 3 hadi 12 hadi 13. Ninasoma katika jina la Yesu. Yesu alipokuwa ameketi kwenye mlima wa Mizeituni, wanafunzi wake wakamjia faragani, wakamuuliza, tuambie, mambo haya yatatokea lini? Nayo dalili ya kuja kwako na ya mwisho wa dunia ni gani? Yesu akawajibu, jihadharini mtu yeyote asiwadanganye, kwa maana wengi watakuja kwa jina langu wakidai mimi ndiye Kristo, nao watawadanganya wengi. Mtasikia habari za vita na matetesi ya vita. Angalieni musishtushwe, kwa maana haya hayana budi kutukia, lakini ule mwisho bado. Taifa litainuka dhidi ya taifa lingine, na falme dhidi ya falme. Kutakuwa na njaa na matetemeko ya ardhi sehemu mbalimbali. Haya yote yatakuwa ndiyo mwanzo wa uchungu. Ndipo mtasalitiwa ili mteswe na kuuawa, nanyi mtachukiwa na mataifa yote kwa ajili yangu. Wakati huu wengi wataacha imani, nao watasalitiana kila mmoja na mwenzake na kuchukiana. Watatokea manabii wengi wa uongo, nao Watawadanganya watu wengi. Kwa sababu ya kuongezeka kwa uovu, upendo wa watu wengi utapoa. Lakini yule atakayevumilia hadi mwisho ndiye ataokolewa. Ni neno la Bwana. Amina. Lakini mwache nisome na verse ya 14. Injili ya ufalme itahubiriwa ulimwenguni kote kuwa ushuhuda kwa mataifa yote, na ndipo mwisho utakuja. Somo ambayo tunaenda kuisoma mchana wa leo, sitaisoma kama mahubiri, nitaitoa kama mafundisho. Maana katika kanisa tunaitwa kufundisha. Mahubiri yawe machache, mafundisho ndiyo yawe mengi. Mahubiri mengi ni ya kuhubiri nje. Katika kanisa tuhubiri machache, lakini mafundisho yawe mengi. Ni somo inayosema juu ya mwisho wa nyakati, la fin des temps. Wanateolojia wanaita eskatoloji. Wengine wanasema mwisho wa dunia, wengine wanasema siku za mwisho. Alafu nilikuwa ninafuata mhubiri mmoja, ni Mwisraeli, anakaa huko Tanzania. Nimemfuata kwa mahubiri kwa siku zilizopita. Alikuwa anahubiri anasema, tunaishi siku za mwisho za siku za mwisho. Tunaishi siku za mwisho za siku za mwisho. Na nilimfuata kwa mahubiri. Alafu kama somo yetu inasema juu ya mwisho wa nyakati, kuna nyakati, le temps, na kuna mwisho wa nyakati. Kwa ngambo ya nyakati tunajua kusema iko wakati wa kivukutu, iko wakati wa baridi. Hao watu wa Europa na Amerika au wanasema kuna kuwaka nyakati ine katika mwaka. Hatuna nafasi ya kueleza ile, lakini wanakuwa na wakati ya baridi, wakati ya kivukutu, wakati ya hivi, wakati ya hivi. Kuna wakati ya mvua, kuna wakati ya kunguku, kuna wakati ya radi, kuna wakati, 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 wakati. Zile ni nyakati za hewa, ni nyakati ambazo zinakuwa muda. Lakini tujue kwamba sasa kuna nyakati ambazo tunaweza kusema ni saha. Saha ambayo tunaweza kusema saa hii ni saa fulani. Iko wakati. Kuna wakati siku fulani. Kuna wakati juma fulani. Tofauti na zile nyakati tumezitaja ni nyakati za klima, nyakati za hewa. Lakini kuna nyakati zile ambazo zinakuwa sasa siku. Saa fulani, siku fulani, juma fulani, mwezi fulani, mwaka fulani. Lakini pia kuna nyakati ambazo tunaita ziko nyakati zenye ziko special, l'état particulier. Kuko muda ambayo tunaweza kupatana. Tutaonana kwa saa fulani, ibada itaanza saa fulani. Iko saa tumepatana, ziko saa zenye ziko special, Lazima tuchunge ile muda. Kuna nyakati zile ambazo zinakuwa nyakati ambazo ni nyakati za kufanya kazi fulani. Kama unasoma ndani ya Mhubiri sura 3 inasema kuna wakati wa kupanda na wakati wa kuvuna, kuna wakati ile nayo ni wakati. Lakini sasa somo yetu ya leo inataka kusema kwa wakati wa mwisho. Historia ya dunia ina mwisho. Waswahili wanasema kina mwanzo kina mwisho. Usiikalake mudunia kama dunia haitaishaka. Historia ya dunia ina mwisho, na mwisho wake umefika. Niko ninakuambia kwamba mwisho wa historia ya dunia umefika. Sina nafasi ya kurudilia mhubiri mwenzangu wa Tanzania, huyu Mwisraeli ambaye alikuwa amehubiri juu ya siku za mwisho za siku za mwisho. Lakini pia sina nafasi ya kuingia tena ndani ya science. Birere nilisoma somo hii, kuna yale ambayo nilisema mwaka jana. Madami yuko hapa na aliona yametokea mwaka huu. Nataka kukuambia na science iko naonesha kwamba hii dunia yetu haina tena miaka fulani. Na hatuyaingia mu Biblia. Na hatuyaingia mu Biblia, hii dunia haina tena miaka fulani. Ukuwe distrait, dunia yenyewe unaikalia yako inaisha. Nilikuwa naanza ndaanza na 10h, ningeliingia pale lakini mimi sote ile nafasi. Hii jua yenye mko mnaona na hatuyaingia mu Biblia kwa sababu na Biblia inashuhudia. Siasa iko nasema jua inaenda inachoka, inataka fika mwisho yake. Leo trubio ziko zinapita kujua na ziko zinaleta desordre ndani ya jua, ile moto iko inaanza enda a desordre. Siasa inasema ile jua iko inafika kumwisho. Science, hapana Biblia. Science, jua iko inafika kumwisho. Nisiseme juu ya mbara mwezi. Wanaofuata science wanajua namna mbara mwezi leo iko a desordre. Alafu tungelienda mu Biblia, ningelianza ile saa, ningelikuambia na mashairi ambayo inashikamana na kusema juu ya ile science yenyewe iko nasema leo kwamba jua litatiwa giza na mwezi litatiwa giza, litatiwa giza. Alafu Biblia na siasa wakati tunapatanisha pamoja, na siasa iko inasema hatujue vinye vitatokea d'ici 2030. Hii deseni iko amo vitu mingi vyenye binaonesha dunia iko kumwisho. Hii deseni ya 2021 2030. Nikaingia ndani ya Ufunuo na alama ya siku za mwisho. Kuna wengi ambao tumewahubiri. Kuna vijana ambao wameokoka, wale ambao walitumika na nguvu za giza, wale ambao walitumika pamoja na watu wa shetani ambao wametushuhudia, wanasema kuna mipango ambao walikuwa wamekamata ama walishakamata, sababu wao walikuwa wameokoka, ndio wanatushuhudia mwa hii deseni, mwa hii deseni mu monde occulte, mu monde ya shetani, habataki 2030 ifike na kanisa zote za Kristo zenye zinaitwa za Kristo zingali kudunia. Donc mpango iko ni kueliminer maeglize zote.
Alafu tuko mwisho wa nyakati za mwisho. Eskatolojia maana yake nini? Eskatos ni kusema mwisho. Logos ni kusema science, ni kusema neno. Alafu eskatoloji iko mafundisho kuhusu mwisho, na zaidi sana mwisho wa historia ya ulimwengu. Shabaha ya somo hii ni ili kutusaidia tuishi maisha matakatifu na kujua kwamba Yesu yuko mlangoni. Kama hujue kama Yesu yuko mlangoni, uko hors perimetre cellulaire ya dunia. Kwa sababu na shetani anajua kwamba Yesu yuko mlangoni. Wewe haujajua, mimi shetani anajua kwamba Yesu yuko mlangoni. Ndio maana ameinuka. Anajua anataka kutupwa katika ziwa. Na ndio maana anasimama, anaanza kuonekana wazi wazi. Anaanza kutumika wazi wazi. Shabaha ya pili ni kutusaidia kuvumilia mateso tukiwa na matumaini kwamba hata kama tutateswa, lakini haya mateso ni ya siku 10. Ni mateso ya siku 10 kama vile Ufunuo imesema, na haya yataisha mara moja. Lakini nyuma ya kuvumilia haya mateso, mateso haya yanatufanyia utukufu mkubwa tutakapoingia huko mbinguni. Kila aliyevumilia atang'aa. Mateso yanatutengenezea utukufu mkubwa. Katika Agano la Kale nao walizungumzia eskatolojia, nao walizungumzia siku za mwisho. Lakini nikwambie kwamba katika Agano la Kale wao walikamata eskatolojia katika njia mbili, au mwisho katika njia mbili. Walijua kwamba wanangoja mwisho wa taabu ambayo walikuwa wanaipitia. Anayeandika andike, hatutasoma mashairi yote. Mika sura 4 verse ya 4, Isaya 65 verse ya 21 hadi 23, lakini pia Yeremia 31 verse ya 31 hadi 34, alafu Ezekieli 36 na verse ya 26. Walikuwa chini ya utumwa ya mataifa mbalimbali. Walikuwa chini ya utumwa ya Waperesi, walikuwa chini ya utumwa ya Wamedi, walikuwa chini ya utumwa ya Wagriki. Yesu alikuja wakiwa chini ya utumwa ya Waroma. Mnajua hata walipelekwa uhamishoni huko Babeli. Alafu walikuwa katika, hata kama ni taifa la Mungu, ni muda mdogo ambao walikuwa na amani, na ni taifa la Mungu. Nataka kukuambia kwamba Israeli na ni taifa la Mungu. Mungu aliita Abrahamu. Mungu aliita Abrahamu. Abrahamu akazaa Isaka, Isaka akazaa Yakobo. Yakobo akazaa watoto 12 ambao tunaita kabila 12 ya Israeli, ambao wanazaa sasa taifa ya Israeli. Lakini ikiwa na ni taifa la Mungu, muda ambao waliishi amani ilikuwa muda kidogo. Na mpaka leo nikuambie kwamba Israeli mpaka saa hii ni vita kwa vita, mpaka saa hii, na ni taifa la Mungu. Na mpaka saa hii tuna wakimbizi ambao wanapenda watoke Israeli wakuje kwa Afrika. Tafuta ile, tajua wanatafuta nchi moja hapa pembeni ili wakuje kama warefugee pale. Waisraeli, taifa ya Mungu. Alafu wao walisema Juu ya eskatolojia wakikuwa na hubiri kwamba kuna Masia ambaye atakuja na ambaye atakuja kumaliza ile mautumwa utumwa yenye wako ndani yake. Kwa hiyo walikuwa wanahubiri juu ya Yesu Kristo kuja mara ya kwanza. Lakini sasa wakati Yesu anakuja, hatuna nafasi ya kusoma au tungelisoma hata ile shairi. Nitaomba mtu mmoja tusomee ile Yohane 1:11. Yohane sura 1:11. 11.
Alikuja kwake,
Alikuja kwake, Israeli ndo kwake.
nao walio wake,
Bale benye bako wake ile taifa yake.
lakini wote hawakumpokea.
Hawayamaliza. Alikuja kwake ile verse ya 11.
Alikuja kwake, nao walio wake hawakumpokea.
Nao walio wake hawakumupokea. Unaweza achia pale. Anakuja katika Israel, Israel wanahubiri juu ya eskatolojia kwa sehemu ya kwanza ya kuja kwa Masia. Lakini Masia anakuja na wako distrait. Na ndio maana utakuta Yesu yuko analilia Yerusalema, Yerusalema, Yerusalema. Nilitaka nikusanye watoto wako kama vile kuku wanavyokusanya vifaranga, lakini haukusikia na haukujua namna gani na wakati gani mkombozi wako alikuja. Balikuwa distrait, bako banahubiri juu ya kuja kwa Masia atakaye kuja watosha ndani ya utumwa. Masia anakuja, bako distrait, banakatala kumpokea. Nataka kukuambia na njo distraction yenyewe watu wako ndani leo. Yesu atakuja, watu wako ndani ya distraction. Walihubiri pia juu ya kuja kwa mara ya pili kwa Yesu Kristo. Ndani ya eskatolojia ya Waisraeli walisema Masia atakuja, lakini pia walihubiri juu ya mwisho wa dunia. Na ile mwisho ya dunia walisema ile siku ya mwisho. Ni mashairi mengi, lakini papa uliyetusomea utusomee tu ndani ya Amos. Tukamate shairi moja. Amos sura 5 na shairi ya 18. Amos sura 5 shairi ya 18.
Sura 5 shairi la 18 linasema, ole wenu mnaotamani siku ya Bwana. Kwa nini munataka siku ya Bwana? Ni giza wala si nuru. Sawasawa
Endelea umalize zile mashairi ya kufuata mbili.
mtu aliyekimbia simba na dubu
Anakutana naye.
anakutana naye, au aliingia nyumbani na alitegemea mkono wake kwa ukuta, na nyoka alimuumiza.
Unaweza achia pale. Amos sura 5 verse ya 18. Amos kunaambia Waisraeli, ole wenyu mnaotamani siku ya Bwana. Kwa sababu tungelikuwa na nafasi ya kueleza mingi, tungeliwaambia katika Israeli wao walikuwa wanaita ile siku ya mwisho ama siku ya Bwana. Siku ya Bwana ndo siku ya mwisho. Alafu anasema ole mnaotamani siku ya Bwana. Ole nyinyi mnaotamani dunia ifike kumwisho, siku ya mwisho. Anasema mu verset 18, haiko siku ya nuru, ni siku ya giza. Na versio yangu ilisema giza kubwa. Siku ya mwisho haiko nuru, ni giza, giza kubwa.
Nataka kuambia Yesu anakuja. Haiko siku ya furaha. Ni siku ya problem. Tena probleme kubwa. Siku ya shida, tena shida kubwa. Ndio yenyewe Amosi kunaambia wale. Iko furaha kwa wale ambao wako ndani ya Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nikuambie ni watu wachache ambao wako na Yesu, na hata hapa kanisani. Watu wako mu makanisa kwa sababu walizaliwaka na bapastor, walizaliwaka na wazee, walizaliwaka na waimbaji, walizaliwaka na Bakristo. Lakini hawana témoignage ya wokovu. Alafu Amosi anaambia Waisraeli, attention, muko munango ya siku ya mwisho, haiko nuru, ni giza. Tena giza ya namna gani? Kubwa. Siku niliomba nikauliza Mungu, leo ni meza ya Bwana, nivale bla bla au nivale nini? Akasema vala noir, na uwaambie siku ya Bwana ni giza kubwa. Ambia mwenye pembeni yako, siku ya Bwana ni giza kubwa. Haiko siku ya kuchekea. Haiko siku ya kuchekea. Haiko siku ya kuchekea. Haiko siku ya kuchekea. Ucheze na zingine siku, lakini siku ya Bwana haiko siku ya kuchekea. Kwa hiyo Waisraeli walijua kwamba kuna kuja kwa Yesu mara ya kwanza, malheureusement walimkataa, walikuwa distrait, lakini pia walijua kwamba kuna kuja kwake mara ya pili kwa siku ya mwisho yenyewe waliita siku ya Bwana. Hii ni katika Israel. Ningelikuwa na nafasi ningesema juu ya Zaburi, mtu anaweza andika Zaburi 6 verset 4 à 5. Katika eskatolojia ya Ancien Testament walijua kwamba waovu wote watatupwa katika Sheol. Sheol ni Kiebrania, mahali ambapo watenda zambi wanatupwa. Kwa hiyo walikuwa wanasema msifanye mazambi kwa sababu watu watatupwa katika Sheol. Alafu katika Agano Jipya, ndani ya Agano Jipya tunajua kwamba Yesu ameshakuja mara ya kwanza, lakini tunangojea kuja kwa ngapi? Kwa pili. Alafu katika Agano Jipya tunaishi katikati ya le déjà et le pas encore. Hawa wenyewe wanasoma teoloji banayua kwamba saa unasoma ma verse zote au malivre apocalyptique zote sawa Daniel, Ezekiel na mashairi mengine ya Mathayo 23, 24, 25, kitabu cha Ufunuo, maverse apocalyptique unaisoma na ile malunettes ya le déjà et le pas encore. Na ndio maana utakuta ndani ya kitabu cha Ufunuo saa Mungu iko naambia Yohane aandike ndani ya Ufunuo sura 1 zaidi sana shairi ya 19, anasema uandike maneno yaliyopita, yaliyo sasa na yatakayo kuja. Sie tuko muyaliyo sasa, lakini kuna yale yaliyopita na kuna yale yatakayokuja. Yaliyopita ndo wale ba teolojia wanasemaka le déjà. Yesu alishakuya. Yenyewe inakuya huku mbele ndio wanasema le pas encore.
Kwa hiyo Yesu alishaka kuja, me tena atakuja. Le deja ya Yesu Kristo ni kukuja mara ya kwanza, kuja kuokoa. Alishakuja, ameshakufa juu ya msalaba, na alikuja kwa ajili ya kukaa kwa kiti cha neema. Lakini atakapokuja, hatakuja tena kukaa kwa kiti cha neema, atakuja kukaa kwa kiti cha hukumu. Yesu hatakuyaka tena akuye kwa neema, akuye bembeleza, atakuya. Ndio maana mimi nakuambia, na katika Agano la Kale na katika Agano Jipya pamoja na Amosi, niko ninashuhudia kwamba ile siku haiko siku ya nuru, ni siku ya nini? Ya giza. Hatakuja tena akae juu ya kiti cha neema. Neema itakwisha. Simu niendeleshe ile wimbo ya Sayuni. Waimbaji. Sasa Mungu, neema itakwisha. Leo kuna cheza na neema, cheza na hii neema, cheza na hii neema. Kesho utalia. Na kilio yako haitakuwa ya siku moja, itakuwa ya siku ngapi? Ya milele. Cheza na neema. Cheza na neema. Cheza na neema. Yesu angali juu ya kiti cha neema. Ameshakuja, le deja. Alishakuja. Ameshakufa juu ya msalaba, usingo yake tena kuye kufia zambi, alishakufia zambi. Anangoya tu wewe ukubali ile kazi kwamba ilifanyika juu yako. Na umfungulie tu maisha, aingie ndani ya maisha yako. Yeye ndo atakusaidia na kuweza, atakubadilisha. Alishabadilisha ba mingi na si alishatubadilisha, na wewe atakubadilisha. Na atakufanya kuwa mtoto wake, na unaanza tembea ukijua kwamba niko mtoto wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mimi sasa mimi natembea kama nakuwa nasema katoto ka Mungu ndio kiko kanatembea. Bwana Yesu asifiwe. Mimi natembea, mimi najua katoto ka Mungu ndio kiko kanatembea. Sasa unatembea yako unasema uko mtoto wa nani? Uko unatembea unasema uko mtoto wa nani? Suzana ndo alinizalaka, mimi hakuwake tena kudunia, ashakufa. Mimi niko mtoto wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hivi Mungu atujalie ile neema mu maisha yako usiku wake ndani na hauyafungulia Yesu maisha yako. Iko objectif kubwa ya kuweza kusoma hii somo ya eskatolojia, kukuambia kwamba tuko musasa. Le deja ilishapita, mambo yaliyopita, lakini andika yale yaliyo leo. Yesu yuko kiti cha neema leo, lakini kesho atakaa kwenye kiti cha nini? Cha hukumu. Kesho atakaa kwenye kiti cha hukumu. Kesho atakaa kwenye kiti cha hukumu. Imekuwa dakika 30 ambayo nimemaliza, ninatachia somo pale. Alafu lazima tujue kwamba tunaitwa kuishi tumaini, tukitumainia siku ya kuja kwa Yesu Kristo. Na ndo verse ya pili mwisho ya Biblia yenyewe inasema tuishi ile tumaini, kwa sababu Yesu anasema ninakuja na ninakuja upesi. Papa mwenyewe ulitusomea, tusomee tena Ufunuo 22. Ufunuo 22. Uende ku verse ya pili mwisho. Unaona ile ya mwisho kisha ya yulu yake. Verse ya mwisho ya Biblia kisha ile verse ya yulu ni 20, ni 20.
Yeye anayeandika maneno haya
Yeye anayeandika maneno haya yote vya Biblia anasema ndiyo,
anasema, ndiyo, ninakuja upesi.
ninakuja upesi.
Amina.
Amina. Achia.
Kuja Bwana Yesu.
Kuja Bwana.
Soma tena ile verse.
Yeye anayeandika maneno haya
Ile Biblia Mungu ndo aliandikaka, hata kama mlionaka watu wanaandika, Mungu ndo aliandikaka kupitia watu. Ndio maana anasema yeye ndio aliandikaka, ndio mwenye iko nasema. Maliza verse.
anasema,
Anasema hivi:
ndiyo ninakuja upesi.
ndio ninakuja upesi.
Amina.
Amina.
Kuja kwa Yesu, kuja kwa Bwana Yesu.
Kuja Bwana. Hey, acha nikusomee. Ninasema hivi: yeye anayeshuhudia maneno haya anasema ndio ninakuja upesi. Amina. Kuja Bwana Yesu. Mwenye anasema amina kuja Bwana Yesu ni nani? Mwenye anasema ninakuja upesi ni nani? Na mwenye anasema amina kuja Bwana Yesu ni nani? Kuko mwenye anaandika na mwenye anasoma. Anayesoma ndo mwenye anasema amina kuja. Sasa na wewe unaweza sema Yesu akuye sai, unasema amina. Uliza mwenye pembeni yako. Bakasema Yesu akuye sai, utasema amina kuja. Muulize tu. Kufatana na vile unaishi. Ninaombaka Mungu sana sana sana. Mimi nasema Mungu usiniache kushindwa na vishawishi. Uache nikuwe mshindi ndani ya maisha yangu. Kwa sababu mashairi yenyewe nilikuwa nimetayarisha mengine sitayasoma. Akosa tulishaisoma ta, ndio tulishaisoma. Ni ndani ya Mathayo 24. Mathayo 24 tulisoma pale, ndio. Papa tusome ile verset tumalizie kwa ile. Mathayo 24 Papa Sambela. Tulisoma pamoja na yale mashairi. Sasa usome ile verse ya 13 na 13 tu kwanza peke yake. Lakini kwingine verse pale juu, acha soma kwanza ile ya 13 peke yake.
Lakini mwenye kuvumilia hata mwisho ataokolewa.
Mwenye kuvumilia hata mwisho ndiye atafanya nini? Ndiye ataokolewa. Mimi nakuambia Mungu akubariki. Usiku wake mtu mwenye anakwazikaka kwazikaka. Mtu mwenye anakwazikaka kwazikaka hana nafasi mu ufalme ya mbinguni. Na tungelikuwa watu wa kukwazika kama tulishakaacha kisomo. Kama tulishaka kiacha. Kama tulishaka kiacha. Vyenye tunaona kama ako mkanisa. Kama tulishaka kiacha. Unafanya kiabie, unakuwa kama ulifanya kia mubaya. Mungu Baba, siku moja miezi mbili napita tuko na Liliana ako na madame, barisha tutenga na tuko tulianzisha mkanisa, tunaanzisha maombi. Ile wakati walikuwa wanapiganisha maombi, bana tutenga. Juu tumeanzisha maombi mkanisa. 2 mois hautakula meza ya Bwana pasteur. 2 mois hautahubiriaka. 2 mois na mzee mmoja wa kanisa anasema Musebe ulia kuanzisha maombi ungelifanya buasherati, ungelifanya buzinifu. Muchisomo muko mahabari unazisikia unasema hiki ni kisomo au ni kitu gani? Tulimaliza kadema tuko naangaliana tunacheka na madame. Njoo ule pale. Aseme bwana tungefanya uzinifu ulia kuanzisha maombi. Kisomo kinapitaka mu vitu unasema hii ni kanisa au ni nini? Lakini vyote usikwazikake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kama uko karibu na mtu mwambie usikuwe na kwazika. Vumilia. Vumilia.
Leo mko naomba, leo mnaomba mchisomo, leo. Ha. Ile ilikuwa ka problem. Ilikuwa ka problem. Mnakuya muveye. Mnakuya mpriere hapa jeudi. Ile habekukuwaka. Lakini leo washatufungulia. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana tunasema kila mtu akwe na kuya kupriere hapa. Juu washatufungulia. Mimi kuko vitu mingi venye vinapitaka unataka sema ah, hiki nacho ni nini? Lakini unapita yulu. Unakisote. Usishindwe na vishawishi, lakini uvishinde. Kwa sababu uko na ngojea kuingia wapi? Mbinguni. Mungu akupatie moyo ya kabambi. Matukano ataba na kutukana, sema ile sitaisikiliza. Niko naenda wapi? Naenda Lola chambo cha Bangala. Bwana Yesu asifiwe. Ndio nasikia nimalizie pale. Lakini Mungu akujalie neema siku moja uingi yake mu Yerusalema mpya. Siku moja uingi yake mu Yerusalema mpya. Nyuma ya tabu tunazozipitia wenyewe tulikuwa nabo kumafariji jana. Mungu abariki kwa ya mlikuwa pale jana. Niliwaambia kuko nyimbo saa moja mimi ikalaka nasikia nasema kuko tu siku moja taenda mbinguni. Siku moja nitamwona Mwokozi nitakapomaliza safari. Siku moja nitamwona Mwokozi wangu nikishinda vita dunia. Talisifu jina lake Bwana wangu, nikiona nyuso za watakatifu. Ntalisifu, ntalisifu